Leo ninakuletea top 10 ya miji inayoongoza kuwa na maisha mazuri nchini hapa Tanzania. Nitaanza na mji nambari 10 kuelekea mji nambari 1. Nambari 10 imeshikwa na Tabora, ambapo pato la taifa linaingiza 4,715,065, lakini pato la kila mmoja mmoja linaingiza shilingi za Kitanzania 6,179, ambapo utajiri huo wameupata kupitia ukulima pamoja na ufugaji na kilimo zaidi ambacho Tabora wanakifanya. Basi wanalima tumbaku, ambapo inasababisha biashara ya karafuu na mazao mengine ya kilimo kama vile mahindi. Tabora imeweza kushika nafasi ya 10, lakini nafasi ya 9 imeshikwa na Ruvuma, ambapo pato la taifa linaingiza 4,930,359,000. Pato la mmoja mmoja ni 6,426,000. Na Ruvuma utajiri huo wameupata kupitia kilimo na madini ambayo yanapatikana katika mkoa huo wa Ruvuma. Lakini kilimo ambacho wanajishughulisha sana wana Ruvuma ni kilimo cha korosho, kahawa, karanga, mihogo, mahindi pamoja na maharage, lakini pia mazao mengine mengi sana ambayo Ruvuma wamebarikiwa kuweza kuyalima katika ardhi yao. Nafasi ya 8 imechukuliwa na mkoa wa Kilimanjaro, na mkoa wa Kilimanjaro wengi tunafahamu umebarikiwa sana katika masuala ya utalii, ambapo mlima Kilimanjaro unawakilisha sana, na ukitembelea Kilimanjaro basi utagundua una wageni wengi sana, yani haujakaa dakika mbili utamuona mzungu amepita, Mchina, Mkorea, na hiyo yote ni kutokana na vivutio vya kitalii ambavyo vimejaa katika mkoa huo wa Kilimanjaro. Na pato la taifa katika mkoa wa Kilimanjaro linaingiza 5,754,677, na pato la mmoja mmoja ni 7,541. Lakini pia Kilimanjaro wanajihusisha na kilimo mbalimbali ikiwemo mahindi pamoja na mboga mboga nyingi sana. Tunawasikitikia sana wale watu ambao wanadharau kilimo, kwa sababu utajiri wa hii mikoa yote chanzo chake kikubwa ni kilimo, kwani ukiangalia kuanzia mkoa wa 10 mpaka wa kwanza basi utagundua kilimo kina faida kubwa sana hapa nchini Tanzania. Na nafasi ya 7 imepata mkoa wa Arusha, ambapo mkoa wa Arusha pato la taifa linaingiza 5,999,901, lakini pato la kila mmoja mmoja linaingiza 7,862,000. Na mkoa wa Arusha unaongoza pia kuwa kitovu cha utalii nchini Tanzania na vivutio vingi sana ikiwemo hifadhi ya taifa ya Serengeti na viwanda vingi sana ambavyo vipo pale katika mkoa wa Arusha umesababisha pato kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Nafasi ya 6 umeshika mkoa wa Tanga, ambapo pato kubwa la taifa linaingia 6,016,873, lakini pato la kila mmoja mmoja ni 7,884,000. Wengi tunafahamu mkoa wa Tanga umeendelea kuwa mkoa ambao una vivutio vya kitalii. Huwezi kwenda Tanga ukakosa wageni wengi. Wageni wengi sana wanafika pale Tanga. Lakini pia vivutio vya kitalii ikiwemo mapango yale ya zama za kale, na watu wengi sana wanapenda kutembelea Tanga kwa sababu una mambo mengi ya udambwi udambwi ikiwemo mambo yale ya mapishi, basi kule wanasifika kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaingizia pato kubwa sana taifa ni viwanda vya simenti ambavyo viko vingi sana pale Tanga, lakini pia bidhaa za baharini. Bidhaa za baharini hapa namaanisha mambo ya uvuvi uvuvi kule Tanga wamebobea kwa kiasi kikubwa sana na kusababisha pato kubwa sana kwa taifa hili la Kitanzania. Lakini nafasi ya 5 imeshika mkoa wa Morogoro, ambapo pato lake kubwa la taifa Morogoro inaingiza 6,191,343,000, lakini pato la mmoja mmoja linaingiza 8,113 elfu. Lakini pia mkoa wa Morogoro unajihusisha na mambo ya kilimo mbalimbali ikiwemo kilimo cha mpunga pamoja pia na mahindi, lakini pia viwanda vingi ambavyo vipo pale mkoani Morogoro ikiwemo viwanda vya mafuta mbalimbali. Sasa mkoa unaofuatia nambari 4 ambao umeshikwa ni mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya pato kubwa la taifa unaingiza 7,314,302, lakini pato la mmoja mmoja ni 9,584,000. Lakini pia mkoa wa Mbeya unajihusisha na masuala ya kilimo, lakini na kilimo hicho ni cha kahawa pamoja na mahindi, lakini pia sana sana wanapendelea kulima mpunga. Na mkoa wa Mbeya umeendelea kuwa maridadi zaidi, lakini pia ukipendwa na watu wengi kwa ile namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiishi kihistoria zaidi na kudai kuwa mkoa wa Mbeya basi umekuwa ni mkoa ambao una maisha rahisi zaidi, kwa sababu vyakula vingi sana vinapatikana pale kwenye mkoa wa Mbeya. Sasa tunaenda katika nafasi ya tatu, imeshikwa na mkoa wa Shinyanga. Hapo ni kwa Wasukuma sasa. Wasukuma nao wameonekana tena katika mkoa wa Shinyanga ambapo pato kubwa la taifa wanaingiza 7,540,589,000, ambapo pato la mmoja mmoja ni 9,881. Hapo watu wa Shinyanga wanapendelea sana sana mambo ya kilimo, lakini kilimo hicho ni cha pamba, mtama, uwele na mazao mengine mbalimbali, lakini pia madini ambayo yanapatikana kwenye huo mkoa wa Shinyanga kama vile dhahabu na shaba vimeendelea kulipatia taifa pato kubwa sana, ambalo pato hilo linasababisha taifa la Tanzania liendelee kupeperusha bendera yake katika mataifa mbalimbali kwa hicho kipato ambacho wanakipata kupitia mkoa huo wa Shinyanga. Sasa mkoa nambari 2 umeshikwa na mkoa wa Mwanza. Mwanza umeendelea kushika nafasi ya pili kwa ile namna ambavyo inaingizia pato la taifa kipato kikubwa sana, na pato la taifa ni 12,731,454. Mkoa wa Mwanza sana sana ni kabila la Wasukuma ambapo wanajishughulisha na kilimo, lakini kilimo hicho sana sana wanalima mpunga na viazi vitamu, lakini pia na kilimo vya mazao mbalimbali ambayo ni mazao ya chakula. Lakini pia kitu kikubwa ambacho mkoa wa Mwanza kinaingizia sana pato kubwa la taifa ni uvuvi, ambapo tunafahamu kwenye mkoa wa Mwanza ndipo kuna ziwa Victoria, ambapo ziwa hilo linaingiza vivutio sana, linaingiza kipato kikubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Lakini kitu kikubwa sana ambacho kinavutia pale Mwanza basi ni viwanda. Viwanda ni vingi sana, ikiwemo kile kiwanda cha Geita Gold basi kinafanya vizuri sana, ambapo kinaingiza pato kubwa sana katika taifa hili la Kitanzania. Lakini ikumbukwe wazi kuna nambari 1. Unafikiri nambari 1 itakuwa imeshikwa na mkoa gani? Nambari 1 imeshikwa na mkoa wa Dar es Salaam. Wengi tunafahamu huo mkoa ni mji mkuu wa biashara nchini Tanzania, ambapo pato lake kubwa linatokana na biashara, lakini pia na viwanda ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni viwanda ambavyo vinasababisha kipato kikubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Na pato la taifa ambalo mkoa wa Dar es Salaam linaingizia taifa hili la Kitanzania basi ni 22,577,225, lakini pato la mmoja mmoja ni 29,585. Na hizo ndo top 10, hiyo ndo top 10 ambayo ya mikoa ambayo inaongoza kuwa na maisha mazuri, lakini pia kuwa na watu ambao wanapambana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ukiangalia katika mikoa yote hiyo 10, unaweza kuona basi mikoa karibia 9, ukiachana tu na Dar es Salaam ambapo kilimo sio sosi yao kubwa, basi utagundua kilimo kimeendelea kuwa ni bora sana hapa nchini Tanzania. Ukijihusisha na kilimo Kuna uwezekano mkubwa sana ukafanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia ukapata pato kubwa sana ambalo litakuingizia wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kwa pato la taifa. Tunawashangaa sana wenzetu sasa hivi au kuna baadhi ya watu wanadharau sana kilimo na kudai kuwa ni mambo ya kizamani, lakini ukiangalia katika hii top 10 kilimo kimeendelea kusababisha kuwapatia watu wengi sana mapato makubwa sana, kwani katika hii mikoa 9 wamewekeza sana katika kilimo. Sasa wewe kama shabiki unadhani kuna mkoa gani ambao nimeusahau au kuna mkoa ambao nimeupendelea? Lakini hiyo ndiyo listi nzima ambayo imetoka ndani ya mwaka huu kuhusiana na hii top 10 ambayo inaongoza kuwa na watu ambao wanajituma, lakini pia watu ambao wanapambana katika biashara zao, na ndio hii top 10 ambayo imetoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.